Maana halisi ya hiki ambacho kimeandikwa hapa, mwanamichezo Gwamaka pamoja na Diotrafe.
Yeah.
Unaona pia pembezoni hapa kuna picha ya Luis Miquissone, moja ya winga hatari sana ambaye alishawahi kuhudumu katika kikosi cha Simba, akafanya makubwa, lakini mara baada ya hapo akatoka akaenda katika klabu ya Al Ahly ambapo alicheza, pengine kwa mfumo fulani unaweza kusema alifanikiwa ama pengine
Hapana,
Hajafeli.
hakufanikiwa, alifeli.
alifeli. Alifeli. Unavyozungumzia kufeli kwa mchezaji, hebu tuondokane kwanza na tabia za Usimba na Yanga.
Ndio.
Kwani kuna wachezaji wengi huko ulimwenguni sana wanafeli kwenye vilabu. Hazard kafeli na Real Madrid. Mbona tukisema kila mtu anakubali?
Yeah.
Kwa nini Miquissone tukisema Miquissone Aubameyang kaenda zake Barcelona amefeli.
Pierre kafeli. Mfeli.
Huyu kijana na Jose Luis Miquissone amefeli katika klabu ya National Ahly. Kocha wake alimpa nafasi Pitso Mosimane kwa sababu usajili wake kwanza, wakati anamsajili vyombo vya habari vya Misri, unajua Misri ni National Ahly, yani taifa la Misri ni national, yani kama timu ya taifa hiyo. Yani chochote kinachofanyika utaujua kuanzia watu kutoka serikalini, mashabiki wa kawaida, wale watakuhoji maswali yale ya kwamba hichi kama ni kitu cha kwangu nachokimiliki, ni wewe ukitumia vibaya. Kwa hiyo mchezaji wakati anafika, mwalimu Pitso Mosimane alifanyia mahojiano makali mpaka akajaribu kusema kwamba huyu ni mchezaji kama wachezaji wengine katika kikosi hichi, atacheza katika klabu kama wachezaji wengine wanavyocheza.
Kama alivyokuwa anamnunua Percy Tau, unakumbuka?
Wasiwasi wa watu mkubwa walikuwa wanamuona huyu ni mchezaji ambaye hana namba kubwa kwenye soka la Afrika.
Yeah.
Ila bao moja alilowafunga National Al Ahly ndio liweza kumfanya yeye kununuliwa na klabu. Ndio hivyo mashabiki walikuwa wanaamini. Lakini kweli huyu mchezaji ameenda pale amekutana na mawinga hatari. Kwanza Pesta alikuwa kwenye kikosi, alikuwa pia Al Shahat kwenye kikosi pia, Abdul Kader alikuwa kwenye kikosi.
Moto kweli kweli.
Huyo Kalaba ambaye sasa hivi anacheza pale, huo msimu ambaye alitolewa kwa mkopo, alikuwa kwa mkopo, alipelekwa Ulaya kwa mkopo kwanza, akakomae.
Alikuwa anzi.
Sasa hivi ndo amerudi anacheza pale. Alikuwa pia Majid Afsa kwenye nafasi. Kwa hiyo yeye alikuwa sio mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi kwenye kikosi kwa moja kwa moja. Dakika zake kadhaa alionekana sio mchezaji ambaye anaweza kuendana na kikosi. Kwa hiyo alifeli katika hicho kikosi. Kitu ambacho mimi sasa kimenishangaza mchezaji huyo kurudi Tanzania. Mimi sizungumzii kurudi Simba. Mimi nazungumzia kurudi Tanzania. Huyu mchezaji mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye alipitaga Simba anamfahamu vizuri. Alipata kazi kwenye klabu za kutoka Saudi kule, Saudi Arabia. Alimchukua kijana kwa mkopo. Kwa maana kama Jose Luis Miquissone angekuwa na kiwango bora kule asingerudi kwenye ligi zile ambazo zinalipa pesa ndefu sana. Kwa nini alirudi tena katika klabu ya National Ahly? Kwa sababu pia kule inaonekana alifeli mchezaji. Ndio.